Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Kwa kile ambacho kimetokea uwanjani.
Tunasema ameamua kuwa bakuli, eh? Kwa sababu tunasema bakuli wajua inaingia mboga yoyote ile. Unaweka, tukiweka ndondo sawa, mchuzi sawa, nini vyovyote vile. Kwa hiyo ameamua kwamba okay, huu mzigo wa lawama wote nipeni mimi, kwa sababu tayari ameshasema neno kuwajibika. Maana yake kuwajibika, maana yake anakiri kilichotokea ni makosa yake, na ndio maana anawajibika. Kwa hiyo ni kama vile pia amewalinda na wachezaji, kwa sababu kama angekuwa anafukuzwa maana yake pia angekuwa hajawalinda wachezaji, lakini kusema yeye anang'atuka yeye na anawajibika, maana yake pia ameamua kuwalinda wachezaji, kwamba wachezaji wasipate lawama kutoka kwa mashabiki, wanachama au viongozi. Kila mtu ajue kwamba chochote kilichotokea siku ya Jumamosi, Jumapili ni yeye, yani yeye ndio kila kitu kwake, kwa sababu anaamini yeye ndo trainer, yeye ndo anawatrain wale wachezaji, yeye ndo anachagua kile kikosi. Licha ya kwamba tunajua muda mwingine yani ni kosa la mchezaji uwanjani, lakini anaona mimi ndo nilimpanga, mimi ndo nilimwagiza uwanjani. Kwa hiyo labda inawezekana asingefanya ile kosa kama nisingempanga, lakini ukweli ni kwamba wachezaji sio PlayStation. Hata kama kocha akikupanga wewe una akili, uko smart kichwani, kwa lazima ufanye maamuzi uwanjani, licha ya kwamba kocha ndio ambaye yuko jukwaani ama yuko kwenye benchi, wewe ndio unaocheza mpira pale uwanjani.
Sawa, mbali na Didie Gomes kuondoka, Nasri Elfan, klabu ya Simba pia imefanya mabadiliko madogo katika benchi la ufundi kwa kusitisha mikataba ya aliyekuwa kocha wa makipa Milton Ninov pamoja na kocha wa viungo Adel Zran. Sawa bwana. Kwa nyakati mbalimbali ni kunukuu, umewahi kusema Aishi Manula ameimprove sana katika goalkeeping na pengine huyu ni mtu ambaye amechangia kwa kiwango kikubwa ya kufika pale.
Sana. Yeah. Kweli.
Hili pia ulilitarajia?
Hapana, sikulitarajia. Ana deal na magolkipa na ukimwangalia Aishi ameimarika sana sana. Mara kadhaa amekuwa akizungumzwa kwa ngazi ya Afrika kwamba ni moja ya magolkipa bora kabisa na huwezi yani huwezi kumuondoa kwenye mafanikio ya kutajwa kama golkipa bora wa Afrika, iwe ziwe ni tournament za ndani ama ni vinginevyo, kumuondoa huyo kocha wake ambaye amemsababisha kuimarika yeye kwa kiasi hicho. Kabla yake ulikuwa huwezi kumzungumza kwenye hiyo ngazi, alikuwa na era nyingi sana. Moja ya matatizo ambayo Aishi alikuwa nayo kwa kiasi kikubwa ni kudeal na mipira mingi ya cross ama ya set pieces, lakini angalia siku za hivi karibuni jinsi ambavyo anadeal nayo, anadeal nayo vizuri kweli kweli, toka achana na ile kosa ambayo alifanya weekend iliyopita, ukiondoa lile, sikumbuki tena kosa ambalo amekuwa analifanya Aishi kwenye mipira kama hiyo ya cross ama na set pieces, lakini hata timing yake ya kuamua kuwa kama sweeper mara nyingi imekuwa yupo sahihi kwa kiasi kikubwa. Mara ya mwisho tuliona kwenye ile mechi ambayo tulicheza Tanzania tuliokuwa ugenini dhidi ya Benin, alikuwa anafanya hivyo mara nyingi, haswa ule upande ambao alikuwa anacheza Patrick Israel, mara nyingi alikuwa anaenda kumsaidia sana na timing yake ilikuwa nzuri. Kwa hiyo unaweza kuona kuimarika kwa Aishi Manula, huwezi kumuondoa huyo kocha wake wa magolikipa. Kwa hiyo kwangu mimi sikufikiria.
Anwar, ukipita pita mitandaoni huko, licha ya Gomes kuondoka pamoja na Milton naye ameondoka, lakini miongoni mwa watu ambao wanazungumza sana ni kocha wa viungo Adel. Anaonekana ni miongoni mwa waliokuwa wafanyakazi wa Simba ambayo Simba iliwajaa mioyoni mwao. Amekuwa akionyesha mapenzi yake ya wazi na vitu kama hivyo na kufanya kuwa karibu pia na mashabiki wa Simba na wakutarajia pia kuondoka. Wewe umekutana nalo hili?
Ya, kwanza yule mwamba ulikuwa ukimwangalia uwanjani, kazi anavyoifanya, huone akifanya kazi ili alipwe mshahara. Unaona anafanya kazi kwa passion, anafurahia kile anachokifanya. Angalia ule muda wa warm up, angalia ile baada ya half time wachezaji wanavyoingia kuamsha mili kidogo, kuingia kuelekea kumaliza nguo ya pili. Kwa hiyo ni mtu ambaye alipenda mazingira anayofanyia kazi na alipenda nchi ambayo anafanyia kazi, kwa sababu ukigundua kitu kimoja Ahmed, wageni wengi wakija Tanzania huwa wana fall in love na Tanzania. Tusongee uongo. Mtu mmoja ndakupa mfano halisi ni kocha wa TD wa Yanga, technical director wa Yanga nani Mkongo Mwinyi Zahera.
Mwinyi Zahera. Ndio.
Nadhani mmoja watu ambao wanaipenda Tanzania yule mwamba ni anaipenda sana Tanzania. Lakini muangalie huyu jamaa jinsi maisha anavyoishi na wachezaji, wamekuwa kama washaji zake.
Inafanya hata ile kazi yake anayoifanya, unajua mambo ya fitness ni maumivu, lakini inafanya wachezaji waenjoy kufanya mazoezi hata kama ni magumu, kutokana na aina mtu ambaye anakupa mazoezi. Kwa hiyo kwa yule mimi mwenyewe imenishtua kwa sababu sikutegemea, na watu wale mara nyingi wanakuwa ni wachache. Tumeona yule ambaye alikuwa Yanga aliondolewa hivi hivi, lakini baadaye tukamkuta amekuja na timu ya Kaizer Chiefs.
Ndio.
Alikuja hapa na tukawa tunashangaa, lakini ndo professional.
Na Adel amedumu, alikuwa kipindi cha Patrick Aussems akaondoka.
Yeah, amekaa muda mrefu. Kwa hiyo ni
Yes, akaja Sven kaondoka akamwacha, na sasa hivi ameondoka na Gomes. Na ulitayarisha takwimu ambazo zitatukumbusha pengine safari ya Gomes katika kikosi cha Simba kwa maana ya matokeo ambayo ameyapata.
yeah, kwa hiyo Yeah, Gomes alikuja ilikuwa Januari, dirisha dogo. Alichukua Simba Januari mwaka huu na mpaka mwezi huu, mwezi wa 10, mwezi huu ni wa 10 wa 9 huu sawa.
Huu ni wa 10.
Wa 10.
Mwezi wa 10 ndo unaishilia.
Unaishia. Okay. Mpaka sasa michezo 33 ameimanage Simba, kwa maana ukizichukua kwenye point ni pointi 99 zilikuwa mezani. Katika pointi 99 ameshinda michezo 25, amedraw michezo 4 na kupoteza michezo 4. Kwa maana hiyo jumla ya pointi ambazo amezichukua ni 79 na pointi 20 akiwa amezipoteza. Kwa hiyo katika pointi 99, 79 amezichukua, kwa maana ya kushinda michezo 25, kudraw michezo 4 na kufungwa michezo 4. Magoli ambayo yamefunga kikosi cha Simba chini ya Didie Gomes da Rosa ni magoli 67 na akiruhusu magoli 19, na timu yake ilitoka na clean sheet 17 uwanjani.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona takwimu hizo, michezo 4 umepoteza, michezo 4 umesare na vikombe viwili cha FA kwa maana Azam Sports Cup Federation pamoja na ya title ya ligi kuu.
Yeah. Ligi kuu.
Kwa hiyo si takwimu mbaya kwa kocha, kwa mtu akiangalia numbers, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake na malengo aliyowekewa, labda hizi zimekuwa hazitoshi, pia watu wanataka zaidi na zaidi, na ndio maana tunamuongelea hapa leo akiwa ametuaga.
Sio mara ya kwanza kocha kuondoka katikati ya msimu kwa kikosi cha Simba, na wamefanikiwa kufanya hivyo mara kadhaa na wakaendelea kufanya vizuri, lakini angalizo tu ni kwa wakati huu ambapo pengine kuna baadhi ya wachezaji wameingia katika kikosi hiki na bado hata ile chemistry ilikuwa bado haijapatikana, vitu kama hivyo, na bado wako kwenye michuano ya kimataifa, bado wanaendelea kutetea mataji ambayo wameyatwaa katika msimu uliokwisha. Angalizo lako linaweza likawa lipi wakati huu anaelekea kumpata kocha mwingine?
Kwanza kwa waliopewa dhamana kwa sasa inabidi kazi ifanyike katika uwanja wa mazoezi, kwa sababu mpaka aje kupatikana ambaye Simba wanamhitaji tena, sio kwamba ligi imesimama au sio kwamba msimu umeisha. Hapana, mashindano yanaendelea. Nafikiri kesho watakuwa dimbani dhidi ya Polisi, na bado mwezi ujao ndio hiyo ratiba ambayo imetoka ya kombe la shirikisho. Kwa mpaka pale atapopatikana kocha mpya, maana yake hao waliokuwepo sasa hivi inabidi warudi haraka sana kwenye uwanja wa mazoezi na kuimprove hiki kikosi, kwa sababu ukweli ni kwamba Simba wajao hawachezi vizuri kwa sasa hivi, na hilo ni jukumu la trainers, jinsi gani watakavyoweza kuwa coach wale wachezaji na kutengeneza combinations nyingi sana uwanjani. Wapo wachezaji ambao bado hawaja perform katika level ambayo, kwa sababu ukweli ni kwamba wachezaji wengi ambao wamesajiliwa, sitaki kuamini mashabiki wengi wamewahi kuwaona kabla. Wengi ndo mara yao ya kwanza kuwaona. Kwa hiyo inawezekana hawajui exact level zao ziko vipi, yani wanaweza wakaperform katika level za namna gani. Inawezekana walivyo perform sasa hivi ndo level zao, ama inawezekana wanaweza wakapanda level zaidi ya pale. Kwa hiyo hawajui kabisa kama Kanute pale ndo tayari ndo hii vile vile level yake, au atapanda.
Ndio mwisho wake. Yeah.
Kama Enoch atapanda zaidi ya pale, au pale pale ndo mwisho. Kama Duncan Nyoni bwana, ili inawezekana ndo level yake au ni zaidi ya pale. Banda sijui. Kwa wachezaji wote waliosajiliwa, angalau kuna wachezaji wa Kitanzania ambao watu wanawafahamu, Mhilu, Israel Patrick, Abdul Swaib,
Abdul Samad.
Kibu.
wote Kibu, watu wanafahamu kwa sababu msimu uliopita wamewaona kwenye ligi na wote wao walikuwa first 11 katika vilabu vyao walipotoka. Kwa angalau wao wanaweza wakatengeneza hoja kwamba hawa tunawajua, hizi ndo level zao. Lakini kwa wachezaji wa kigeni wengi hawajui kwamba ile ndo level zao, ni zaidi ya pale. Kwa ambao watakuwa wanajua ni makocha kwenye uwanja wa mazoezi.
Kwamba jinsi wanavyokuwa na watrain lazima watakuwa wana notice mabadiliko.